Machaji na manyonyo si ni mwecheche. Mumeona hiyo list yenye content creator hawafai kukanyaga Tanzania ama Zanzibar? Eh? Hiyo list iko na Mokaya, iko na Lenny Vibes, Mjaka Fine, Mluo. Nikashangaa hadi pia mimi niko kwa hiyo list. Mishaipiga skiti ya nini yo madamu wa huko jo? Eh, buda ni mwecheche. Sasa naenda Tanzania kufanya nini hadi jo? Wakae na hiyo nchi yao, usitake jua.
So apparently there is a list out of Kenyan content creators that are not allowed in Tanzania or anywhere near Zanzibar. And that's because they might, in one way or another, created content criticizing Tanzanian mom. If you know, you know. And these content creators from Kenya, number one is Mokaya, number two is Lenny Vibes, and Michelle Mjakafine. And the third one there is Malcolm. You know Malcolm very well. Machajis na Manyonyos. Those content creators are totally banned from visiting Tanzania or Zanzibar in whatsoever. They are not allowed to be seen anywhere close to 100 meters near the borders of Tanzania. Then on that list down there, I find my name and wonder, wow, how?
Ati Tanzania wameban some Kenyan content creators. Na nasikia mwenye ametop the list, number one, Mokaya. Number two, Mjaka Mfine. Number three, Malcolm the Muso Master. Mi swali yangu ni moja tu. Kwani Tanzania wametengeneza nchi yao ndio watu watamani kwenda? Najua leo Watanzania wataninyonga. Mumetengeneza nchi yenu ndio muban hao content creators wa Kenya kukuja huko. Ati juu ya kufanya siaka, siaka, siaka. Hiyo ni mambo ya Mokaya na kuwekelea kifua kwa meza akisoma, akisoma, si unajua, yaani utafute video venye alifanya hivyo ya Mama Suluhu. Akiimitate Mama Suluhu. Eh? Kwanza mutengeneze nchi yenu. Chenye najua kizuri Tanzania maybe ni hao warembo. Hiyo ndio itaweza tuleta huko. Wako na warembo wazuri. Lakini tukifika kwa hizo vitu zingine sioni kitu chenye hao content creators wanaweza tamani kwenda Tanzania. Eh? We. Endeleeni kuban. Endeleeni kuban. Tengenezeni nchi kwanza ndio ikuwe nzuri, watu waitamani kukuja. Ni nyinyi mnatamani kukuja huku kwetu, kwendeni huko.
Kwesukwe hujakoma wewe kidudu mtu.
Mama, mama, Tuko hai.
Naam. Tuko live?
Yeah, tuko hai.
Naam. Nimeweza kuita mfinyo mkutano huu wa dharura.
Press conference.
Press bado ni kufinya.
Naam.
Press conference.
Naam.
Naam, wa dharura ili niweze kuvalisha maneno mawili matatu.
Kuaddress.
Kuaddress.
Kuaddress, kurinda.
Naam. Wacheshi wafuatao kutoka nchi jirani ambao wameweza kuwa wakini-intimidate.
Intimate.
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 Naam, intimacy.
Imitate.
Naam.
Imitate.
Okay,
Imitate mkubwa.
Intimate.
Imitate.
Naam. Lisiti ya wafuatao wasiweze kukanyaga Tanzania.
List.
Lisiti, nipe lisiti.
List.
Wapi lisiti?
Ndio hii list.
Kumeficha mbona?
Pole.
Naam. Sambamba. Wa kwanza, usiweze kukanyaga Tanzania, Mkaya. Mkaya ambaye ni kiongozi wao, asiweze kukanyaga Tanzania, kwa asiweze kuvuka boda kufika hata Tarime ama kufika Sirari. Wa pili ni Mlulo.
Mluo.
Mlulo.
Mluo.
Mluo.
Oh, yeah.
Mluo. Pia usiweze kukanyaga Tanzania. Watatu, najua jina lake vizuri, Leni Vaibu. Leni Vaibu, Tanzania si kwako. Zanzibari si kwako. Utakunywa maji makali. Watatu ni Mjaka Mfine. Mfine, hii nini? Nini?
Mfine.
Naam?
Mfine.
Mfine.
Yes.
Fine si jina ya Kiingereza?
Naam.
Kwa Kiswahili?
Mzuri.
Mjaka mzuri, pia wewe usiweze kukanyaga Tanzania. Naam, nadhani hao.
Umesahau huyu.
Nimesahau mgani huyu?
Malcolm.
Mbona ina jina ya Kiingereza mbele hapa mbele com?
Come si ni kuja?
Naam.
So hivyo tuacha tumuite kwa Tanzania tumuita mal njoo ama mal kuja, sawa sawa?
Naam.
Naona kuna AKA hapa mbele. Mal njoo Msolombo.
Ama kinywero.
Naam.
Kinywero.
Kilwenyo.
Kinywero.
Naam.
Naam.
Hao ndio, hiyo ndio lisiti ya wale ambao wacheshi wanaotoka nchi jirani ya ule rais wao ambaye ni Captain America ambaye anataka kusaidia nchi ya Marekani kuwasaidia kutoka kwa nini?
Ebola.
Ebola.
Naam.
Huyo ni Captain America ule?
Naam.
Naam. Hiyo lisiti siweze kukanyaga Tanzania. Tanzania si kwenu tafadhali. Na tukimalizia, naona umenirekebisha hapa hivi. Mwili gadi Unafutwa kazi hiyo hii.
Ndio mkubwa.
Usiweze kujifanya mjanja kwenye press conference yangu. Sasa? Naam, siko salama?
Kwa salama.
Nzuri?
Nzuri.
Dada, umeolewa?
Na.
Ona mtu?
Sina mtu.
Hivi ndio unaambianga watu?
Zi.
Eh?
Hapana.
Mama Suluhu Samia Hassan, shida yako unadhani umekuwa mwanaume. Tafadhali nataka ujue hivi. Samia Suluhu Suluhu Suluhu. Samia Suluhu Hassan, tafadhali tunataka
Kwenda na hiyo Tanzania yako unaringia watu. Nani amekwambia si hatuna nchi? Na nani amekwambia tunaja kuja huko? Ati Kenyan content creators have been banned to step feet in Tanzania. Tanzania ni peponi ama mbinguni? Kwenda. Ha? Sasa wacha tukwambie, sisi wa Kenya tunapenda wa Tanzania na tunapenda Tanzania, but hatukupendi. Kwani utatulazimisha tukupende? Kwenda kabisa. Ha? Ati wa Kenya content creators wasikanyage Tanzania. Nani anaja na kuja huko? Nani anaja na kuja huko? Kwenda kabisa. Sisi tunapenda wa Tanzania na tunapenda Tanzania, but hatukupendi na hatutakupenda. Kwani unatulazimisha tukupende?
Hi guys, so something really bad has happened na lazima niwaambie, like nimereceive email that I can't go to Tanzania na Zanzibar. So sijui passport yangu nitafanyia nini. I'm so scared.
Pole, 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 nini?
Pole nini na pia wewe, pole nini na pia wewe walikuwa wamekutaja.
Ai, kumbe mimi ni Tanzania.
Sasa wamemshindwa Ruto, sasa wanakuja kumchokoza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuseme kama vijana wazalendo, hatuko tayari, hatutavumilia, hatutanyamaza. Na wametokea watu sijui ni wamerogwa ama nini, wengine ni Watanzania wenzetu. Yaani unapoyasema haya ya kulilinda taifa letu ambalo tunu yake namba moja ni amani tulionayo, wanasema huyo simuone hivyo, huyo amelipwa. Lipwa na wewe kama rais kulipwa. Lipwa na wewe.
Mama Samia, nilikwambia mama, Wakenya usicheze nao, bado State House watakuja. Mama nakwambia achana na hawa vijana. Hawa vijana wa Kikenya watakuvua suruali asubuhi na mapema. Jamani wa Kenya, yani nawavulia kofia ndugu zangu. Yaani account ya polisi wa Tanzania inaonajiita sijui X sijui nini, Wakenya wamepita nayo. Yaani Wakenya nyinyi, ndugu zangu nimewavulia kofia. Oyo mazee, hii bendi heshimuni mazee. Yaani within no time unachukua account ya nchi nzima. Kuanzia CID wa Tanzania, uchafu uchafu wao wote mnao Kenya huko Nairobi. Haki ya Mungu, saluti kama zote.
Siaka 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 siaka. Kama huko Kenya mwafanyaje?
Naam, tunatingisha kifua.
Kifua?
Naam.
Oh, ndio kina inaitwa siaka siaka.
Naam.
Acha nikijiekelea hapa. Ni utani tu. Naam, leo hii nchini mwetu tumetembelewa na rais kutoka nchi jirani almaarufu Kaongo. Ningependa uweze kupeperusha mkono. Naam, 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 naam. So dakta. Jua nilikuwa nimeongea na yeye akaniahidi kwamba, kanipa ahadi kwamba atakuja asubuhi, ila amekuja jioni. Nashangaa hadi masaa ni kitu cha kudanganya mtu. Si kitu cha kudanganya mtu. Naam, nimembana hapo hivyo chooni tukaongea na yeye kuhusu hawa watoto ambao wanatusumbua. Wanaitwaje wale?
Gen Z.
Naam.
Gen Z.
Gen Z. Kaambia kwamba watoto wakinisumbua mimi nitawafinya msolo, oh, nitawapiga mkwaju. Na wakija huko juu Kenya pia wapige nini? Mkwaju. Ama nipe kamnyeso. Nipe kamnyeso.
So doctor. Wewe nimekumba maji vipi?
Ah, umeomba kamnyweso mama.
Ha?
Umeomba kamnyweso.
Nasikia hii ni lini chaguo la mwindaji?
Ha?
Chaguo la mwindaji yani Hunter's Choice.
Ah, hapana. Hii nayo tunakunywanga KC huko Kenya.
Oh, huko mnakunywa KC?
Eh.
Hapa sisi kwetu Tanzania tuna TC. Na nimesikia rais wa nchi jirani, nasikia pia amekuja akazindua miradi zingine hapa hivi ambazo hadi nashangaa, wajua inakaa ni uongo sana. Nasikia anazinduaje mradi hapa hivi, amevusha uongo toka nchi jirani, akavuka boda akaileta hapa hivi. Nashangaa sana. Na nacha niweze kumwalika aje aweze kutoa pia hiyo hotuba yake. Rais, njoo katika ubora wako uweze kutu kaongo kaongo yani. Nashangaa wewe ni wapi?
Kenya.
Mshangaa kuona mwanapolisi mnono.
Kuna mama anaitwa Samia Suluhu, Tanzania president. We mama Samia Suluhu, wacha nikuone leo. Mimi ni mwanamke mwenzako. Lakini wewe unafanya sisi wanawake tunanyimwa mileage.
Kabisa.
Kama wanawake. Yaani wewe unaweza simama kwa ballot wewe mwenyewe mwanamke Tanzania. Umefunga opponent wako akosel.
Hapo.
Wewe ni mama wa aina gani? Alafu utaki watu waandamane. Wewe mama wewe, mimi nakuona. Hiyo ubumbafu. Hiyo ubumbafu yako acha huko bwana. Achia wana Tanzania uhuru.
Kabisa.
Achia wana Tanzania wapiganie.
Umeme wa watu oe. Umeme wa watu oe. Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu umeme wa watu ni nini?
People's power. People's power.
People's power oe. People's power oe. Nimeanza kuona
video.
Nimeanza kuona video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko
biased.
Niko?
Biased.
Nani aliandika hii? Nani aliandika hii? Hmm? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa. Mtoe askari. Toa huyu, fuatua yeye. Mimi ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu?
Ndio.
Na si ni nyinyi mlinichagua?
Ndio.
Hao viumbe vya ajabu wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika.
Gen Z.
Je?
Gen Z, Gen Z.
Wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Muhula
wantamu,
muhula mmoja.
Muhula moja. Mkisema muhula moja, sijui wantamu, hapa sibanduki, sitoki, sitishwi, sisungukuki, au sivyo vijana? Tutarusha machozi gesi, tutawarushia machozi gesi, Tear gas.
Tear gas. Gesi,
Tear gesi. Tutawarushia tear gesi, ama alivyosema vichozi machozi, vitoa machozi, na ikibidi pia tutaendelea kufyatua risasi nyuma nyuma, kurudi kurudi,
Back to back, back to back.
Oh, back to back alivyosema. Ati sasa mwanza kuniita sijui Dasongo ataenda, Dasongo ataenda, kwa kuwa mimi ni mwanadada mnaniita Dasongo. Hapa si banduki wala sitoki, sio nyinyi mlienichagua, ni Mungu aliyenichagua, na sio Mungu pekee. Huto tu viumbe vya ajabu ambavyo vinaendeza mambo mbaya mbaya kwenye teknolojia tutafunga, na sijafungua bado na sifungui teknolojia. Tutaweka viziba barabara ndiposa mpate akili. Ai, ndio kusema nini? Ulisoma wewe? Ama tutaweka gari kiasi, gari chache, kafyu.
Kafyu,
Tutaweka kafyu.
Lakini mama Idi Amini.
Ngoja kwa umenitaje wewe?
Lakini mama Idi Amini.
Tutapatana, tutapatana, tutapatana.
Mimi ni mwanaume real. Naomba challenge mimi na wewe. Usipolia natoka kwa hiyo room. Mimi hiyo kitu nakula paka na mdomo. Sibembelezi. Nikipata huyu mama Suluhu Hassan kwanza natangulia kunyonga na yeye kwanza. Akona ujinga sana. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu matiti yako.
Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z.
Eh?
Gen Z.
Gen Z.
Gen Z.
Gen Z.
Gen Z.
Ambao wanakuja kuvuruga amani yetu. Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One time.
Eh?
One time.
We mtamu.
One time.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased.
Eh?
Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitaposti hiyo.
Tutaposti. Kuna pale tuna
Wasichana wako wanakuja wanatupea kisonono, tena unatuma Masai wanatuuzia kisonono kidao. Wewe mama wewe, Samia Suluhu Hassan, hii ndio mara yangu ya kwanza na ninakupatia onyo. Don't touch Kenya. Okay, hujui kizungu. Usiguze Kenya.